Naitwa Lavenda Nyagilo, mi ni mfanyabiashara na nimetoka maeneo ya Kimara.
Mfanyabiashara?
Mfanyabiashara yani sina biashara moja, najichanganya. Ukinikuta kwenye nywele nipo, kwenye urembo kama hivi nipo, kwenye ni yani biashara halali.
Biashara za urembo.
Yes.
Okay. Hii fursa ya Shashi Makeup uliipataje mpaka ukaja hapa kwenye mafunzo na leo siku ya mwisho?
Kwa kweli tuseme cha kwanza ni kama Mungu, maana nina idea kidogo masuala ya urembo, makeup. Kwa hiyo hiyo siku nimekaa zangu nyumbani tu nimetulia, ninapita zangu kwenye simu mtandaoni, nikaona Shashi Makeup. Nilivyoona Shashi Makeup nikasema subiri kwanza. Huyu Shashi Makeup ana jambo gani? Nilivyosoma ndo nikaona kuna fursa ya nini ya kujifunza makeup. Nikasema why not? Kwa nini nisijiunge na mimi? Kwa hiyo nikamDM pale, nilivyomDM ndio kama hivi tunavyoongea leo.
Okay. Toka umeanza mafunzo haya na mpaka sasa umegain vitu vipi ambavyo wewe umeona ni faida kwako?
Nimegain vitu vingi sana kwa sababu nilikuwa na idea ya makeup, nimejifunza mwenyewe kwa utundu wangu, lakini kwa kupata hiyo chance, hiyo fursa ya kuja kujifunza hapa, nimejifunza vitu vingi sana na ideas ambazo nilizokuwa nazo nimeweza kuzinyoosha. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Ni una malengo yapi kwenye hii tasnia ya urembo haswa makeup?
Kwa suala la makeup ningependa kujiendeleza, nitafute hata sehemu au niwe, maana mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo ningependa kujiajiri ili kesho au kesho kutwa na mimi niwe na eneo langu na niwe na jina kubwa kama Shashi Makeup. Na namshukuru sana Shashi Makeup kwa kunipa hii fursa.
Okay, unaonaje nguvu ya mtandao katika masuala ya art sanaa?
Kiukweli kwa sasa hivi vijana wengi inabidi kweli tuwe mtandaoni, kwa sababu unakuta kwa mfano kama ni kwenye kutangaza biashara yako au jinsi ya kufikia watu, huwezi ukamfikia mtu kila sehemu aliyopo, lakini ukitumia mtandao kama kwa mfano hivi Shashi ambavyo ametumia mtandao, utakuta mwingine pengine alikuwa mkoani lakini alikuwa na simu, aliweza kuona lile tangazo na aliweza pengine kuomba nafasi. Na kama sisi wengine hatujumuiki mara kwa mara, lakini kupitia mtandao tunaweza tukajumuika. Kwa napenda sana masuala ya mtandao.
Okay. Neno moja kwa Shashi Makeup siku ya leo.
Asante sana Shashi Makeup. Yaani hata sijui hata nitakulipa nini, lakini nakushukuru sana kwa nguvu zako, juhudi zako, umenipa hii opportunity na mimi nimeweza kupata kitu japo kutoka wewe. Yaani ile brush ya kwanza nitakayonunua, nikisema leo nanunua brush, hii brush ninainunua kwa sababu ya nguvu za Shashi Makeup.
Okay.
Yes.
Okay, asante.
Asante sana.